Pamoja na kwamba jana yako yaweza kuwa mbaya na inayonuka, kila mtu anaijua kuwa haifai. Maisha yako ya jana na leo yanakushawishi kwamba mbele hautafanikiwa chochote. Labda umezaliwa kwenye familia maskini sana, familia yenye migogoro sana, familia ambayo baba na mama walitengana tena kwa aibu. Yumkini ulizaliwa haumjui baba, au ulimfahamu akakukataa, au kukataa kubeba majukumu ya kukusomesha. Labda ulitamani sana kusoma lakini hukuwahi kupata fursa yoyote. Labda umewahi kutamani kuwa na familia nzuri, lakini kila unapojaribu mahusiano, kila kitu kinaharibika na kukuachia maumivu makubwa sana na vidonda vya moyo. Haya pamoja na mengine mengi uliowahi kuyapitia, leo naomba nikutie moyo kwamba wewe unaweza kuwa ni zao la maisha ya awali na historia chafu, lakini kataa kuwa mfungwa wa historia hiyo. You can be a product of the past, but deny being a prisoner of the past. Kesho yako inaweza kung'aa. Kesho yako inaweza kugeuzwa na kufanywa upya. Kesho yako inaweza kuwa ya kuigwa na wale waliokubeza na kukudharau. Kesho yako inaweza kuwa ya kuleta tabasamu hata kwa wale waliolia kwa sababu yako. Nikutie hamasa kubwa ya kuikabili 2021 kimabadiliko. Nenda kifua mbele ukiziambia changamoto zako, I am not the same person. Mimi siyo yule wa 2020. Nilikuwa dhaifu ila nakwenda kusimama. Niliketi sana ila nakwenda kusimama. Nilitambaa sana ila nakwenda kukimbia. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ifanye hii kuwa sala na ukiri wako kila siku kwa mwaka 2021. Inawezekana. Kama yeye aliweza, hata wewe utaweza.